Tabora, karibu Toronto.
Yaani tunaposema maua au ua, tunaongelea ni mapambo, ni mimea zenye kuchanua maua, ni mapambo ya nyumbani, ambayo yanayompendeza mwanadamu. Hapa kwenye bustani yangu na maua ya aina nyingi, machache unaweza kupitisha jina, maana ni mengi, tunaweza nikitaja yote hapa tunaweza tukakesha. Hapa kwenye garden yetu kuna maua yafuatayo: kuna snake, alafu kuna hibiscus flower, pia kuna Jesus. Jesus ipo, zipo nzuri tu na aina tofauti, kuna pinki, kuna poda, alafu kuna meupe, alafu kuna golden palm na American palm zipo na mengineo mengi sana. Ua hilo limeitwa snake, lina kwanza lina rangi ya nyoka, rangi yake ni kama nyoka nyoka, limekaa kama muundo wa nyoka nyoka. Ukikuta jani lake refu sana limekatwa limewekwa pale, unaweza kidogo ukaruka kama limekushtukiza, umeshtukiza kuliona. Jesus yenyewe imeitwa Jesus ajili ya miba yake, miba yake imekaa kama taji la Yesu, ndio maana imeitwa Jesus. Hapa mimi naona akina mama wanapenda maua yote, maana mimi mwenyewe nimeshawapatia rangi wanazozipenda. Ni maua yote wanapenda, maana ni mazuri. Faida za maua, maua yana faida. Kwanza, ukipanda nyumbani, cha kwanza nyumba inapendeza, inakuwa nzuri. Pili, maua yanatoa stress, yaani yanakupunguzia mawazo. Kama unaweza kuona mawazo mengi sana, kama nyumbani kwako kuna maua umepanda yamependeza, kidogo mawazo huwa yanapungua. Faida ingine, hata ka upepo, inatengeneza upepo na mandhari mazuri sana nyumbani. Maua pia faida ingine yanaleta upendo kwa wapendanao, hata kwa familia. Ndio maana unaona hata kwenye sherehe mbalimbali, hususan ndoa, mume mke anachukua ua anampelekea mwenza wake. Nadhani hata baadhi ya ndege wapo nani. Maua ni viumbe hai kweli, ni kama sisi. Utofauti wa maua wa mimea hiyo na sisi ni kidogo tu, lakini wote tunapumua, tunataka kula. Kwa hiyo kuna baadhi ya maua hapa yana tabia kupenda watu sana. Kuna baadhi ya maua hapa yanapenda watu sana kiasi kwamba ua lile ukilipanda nje unaweza kuliona linasinyaa. Yaani unaweza kuona unalipa chakula kizuri, mbolea nzuri, maji vizuri, lakini likawa halistawi, kumbe ni ua la ndani. Kuna maua mengine ukiliweka ndani napo linasinyaa, lenyewe ni ua la nje, limezoea nje. Alafu kuna baadhi ya maua kama hiyo snake. Snake yenyewe inapenda ndani, ukipanda nje inaweza ikakusumbua sana, lakini kama umeweka geti kwa ndani, aiza hata ndani tu wanaweka hata ndani, ofisi yake ni nzuri tu, haizuru mtu. Maua sumu yako na mengi tu yasiyokuwa rafiki sana na mazingira ya watu, hususani nyumba za kuishi watu na watoto, za kulala watu. Maua yale labda kwenye viwanja vya mipira, mashule, maana mashuleni hamna watu wanaolala pale. Sasa kwa hayo, kwa mtu wa kawaida kuyatambua kwake ndio kama hivi, akipita hapa anaweza akapata ushauri au anaweza akanitafuta nikaenda nikaangalia kwake kama kuna maua sumu, naweza nikamuelekeza hata siku nyingine akiyaona awezi kuyapanda nyumbani. Kuna maua oji ya chini na kuna maua original ya kwenye vyungu au vyombo, sio vyungu tu vya special, hata vyombo vile vidogo vidogo. Ehe, yapo mengi tu na hapa yanapatikana kwa wingi tu yapo. Maana lile la kupanda chini, ukipanda kwenye chungu linapasua. Kwa hiyo yapo ya kwenye vyungu, yapo na ya chini. Ukifika hapa unapata ushauri, ua hili unapanda kwenye chombo, ua hili kama kwa chini, panda ua hili, sio kwenye chungu, mradi ua tu. Sio yote yanapandwa kwenye vyungu. Ni mazuri, lakini sio yote yanayopandwa kwenye vyungu, ni baadhi yanatofautishana, mengine yana mizizi mikubwa na mengine yanakuwa. Ukilikuta dogodogo hivi unaweza ukalipenda, lakini likimaliza mwaka mmoja na kidogo, kile chungu chako utakihurumia tena, limeshakuwa linakizidi linakipasua. Kwa hiyo kuna maua ya chini na ya kwenye vyombo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.